Baadhi ya wabunge wamesema mipango mingi ya upatikanaji wa umeme ambayo imeelezwa katika bajeti hiyo inatekelezeka na kuwa na imani kubwa na waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Profesa Sospeter Muhongo katika kuisimamia utekelezaji wake.
Tanzania yenye viwanda inawezekana tu kama kuna umeme wa uhakika wa kuwapatia wananchi, na kwa hiyo unaweza ukaireflect kwenye fedha nyingi zilizopelekwa kwenye uradi wa umeme. Ndio maana utaweza kuona kwamba umeme vijijini sasa hivi unapata fedha nyingi zaidi kuliko mwaka uliopita, na miradi mingine ambayo ni ya kutupatia umeme inapelekewa fedha.
Profesa Mkenda pamoja na Dr. Meru hawana muujiza wowote ule watakaoweza kuufanya ili Tanzania iwe kweli ya viwanda iwapo nyinyi hamtafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba unapatikana umeme wa uhakika ili kuwezesha Tanzania ya viwanda iweze kukamilika kufikiwa.
Serikali ifike mahala iangalie na iweze kuipitia pia hii mikataba iliyopita. Awamu zilizopita tulishafanya makosa kwa nchi kuweka misamaha ya kodi, na hata mafuta yanayotumika katika au wawekezaji katika shughuli zao za mgodi pia yana misamaha ya kodi. Lakini wazawa wa Tanzania ambao na wenyewe wanafanya shughuli hizo za uchimbaji, wao hawana misamaha ya kodi katika hayo mafuta.
Wabunge wengine wameishauri serikali kuboresha usimamizi wa sekta ya madini kwa kuwa bado kuna mapungufu makubwa katika usimamizi wa sekta hiyo, na kama itasimamiwa ipasavyo, mapato yatokanayo na sekta hiyo yataongezeka.
Kilindi ina dhahabu nyingi sana. Kwa nini sasa tusiharakishe upimaji katika jimbo la Kilindi ili wawekezaji wanaokuja kwa ajili ya dhahabu na rubi wakimbilie katika wilaya ya Kilindi ili wananchi wa Kilindi wanufaike na taifa kwa ujumla?
Wizara hii imetutia moyo kwa sababu ukiangalia bajeti yake ambayo inakwenda kwenye maendeleo, fedha zilizo kwenye maendeleo ni nyingi sana. Na ukiangalia kwamba nchi yetu sasa tunakwenda kwenye nchi ya viwanda. Nchi ya viwanda haiwezi kuwa nchi ya viwanda kama hamna umeme. Haiwezi kuwa nchi ya viwanda kama mafuta, gesi ya wasiwasi.
Sehemu ya mambo ambayo yamejiri bungeni hapa mkoani Dodoma. Nikiripoti kutoka bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.